Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba nchi hiyo imepuuza mazungumzo kuhusu mkutano unaokaribia kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky wa Ukraine, huku Donald Trump akitoa wito wake kwa viongozi hao wawili kukutana ili kujadili kumaliza vita nchini Ukraine. Shinikizo la kufanyika kwa mkutano baina ya nchi hizo mbili unakuja baada ya Rais wa Marekani kukutana na Putin mjini Alaska wiki iliyopita na kuwakaribisha viongozi saba wa Ulaya na Zelensky katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu. Trump alikiri mzozo huo ulikuwa mgumu kusuluhisha na akakubali kuwa inawezekana rais wa Urusi hakutaka kumaliza uhasama. "Tutajua kuhusu Rais Putin katika wiki kadhaa zijazo," alisema Jumanne. "Inawezekana kwamba hataki kufanya makubaliano. Putin alikabiliwa na hali mbaya ikiwa ndivyo ilivyokuwa," Trump aliongeza bila kutoa maelezo yoyote. Trump alipendekeza ingekuwa bora ikiwa Putin na Zelensky watakutana bila yeye katika mahojiano na mtangazaji wa kipindi cha redio cha kihafidhina Mark Levin Jumanne usiku. Aliongeza kuwa atahudhuria mkutano na viongozi hao wawili ikiwa ni lazima, lakini alitaka kuona nini kitatokea. Rais wa Urusi alimwambia Trump siku ya Jumatatu kwamba yuko tayari kwa wazo la mazungumzo ya moja kwa moja na Ukraini, lakini siku iliyofuata waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov alipuuza ahadi hiyo ambayo tayari haijaeleweka. Mkutano wowote ungepashwa kutayarishwa hatua kwa hatua, kuanzia ngazi ya wataalam na baada ya hapo kupitia hatua zote zinazohitajika, alisema, akirudia mstari wa mara kwa mara wa Kremlin. Dmitry Polyansky, naibu mwakilishi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa, aliliambia BBC hakuna mtu aliyekataa fursa ya mazungumzo ya moja kwa moja, lakini haipaswi kuwa mkutano kwa ajili ya mkutano. Wakuu wa jeshi la NATO wanatarajiwa kufanya mkutano wa kawaida siku ya Jumatano, wakati mkuu wa jeshi la Uingereza Admiral Tony Radakin anasafiri kwenda Washington kwa majadiliano juu ya kutumwa kwa jeshi la uhakikisho nchini Ukraine. Iliripotiwa Jumanne kwamba Putin alikuwa amependekeza kwa Trump kwamba Zelensky anaweza kusafiri hadi Moscow kwa mazungumzo, jambo ambalo Ukraini haikuweza kukubali kamwe. Pendekezo hilo linaweza kuwa ni njia ya Urusi ya kuweka chaguo ambalo Kievu iliyofikiwa mbali zaidi isingeweza kukubaliana nalo. Mazungumzo ya siku chache zilizopita yanaonekana kumpa Trump uelewa mpya wa ugumu wa vita na pengo kati ya matakwa ya Moscow na msimamo wa Kievu. Usitishaji mapigano ambao unaheshimika sana, ambao walisema anaweza kumfanya Putin akubaliane nao, haujatimia. Na sasa rais wa Marekani amesema Ukraini na Urusi zinapaswa kuelekea moja kwa moja kwenye makubaliano ya amani ya kudumu badala yake, lakini hatua fulani ilifanywa katika suala la dhamana ya usalama kwa Ukraini. Zelensky na viongozi wa Ulaya wanaonekana kumshawishi Trump kwamba ahadi kama hizo zitakuwa muhimu kwa uhuru wa Kiev endapo kutakuwa na makubaliano ya amani. Siku ya Jumanne, Trump alisema Marekani iko tayari kuwasaidia watu wa Ulaya kwa angani ikiwa watatoa buti ardhini nchini Ukraini katika tukio la kusitishwa kwa mapigano au makubaliano ya amani, ingawa aliondoa uwezekano wa kupeleka wanajeshi wa Marekani. Rais wa Marekani hata hivyo hakuingia katika maelezo mahususi iwapo msaada huo wa anga unaweza kuhusisha ujasusi au utumiaji wa ndege za kivita. Wakati ahadi za Trump zikiwa bado hazieleweki, muungano walio tayari kuongozwa na Ufaransa na Uingereza ulisema umekuwa ukifanya kazi ya kuimarisha mipango ya jeshi la uhakikisho ambalo linaweza kutumwa Ukraine ikiwa uhasama huo utaisha. Baada ya mkutano wa kawaida wa kundi hilo Jumanne, msemaji wa Downing Street alisema kundi hilo litakutana na wenzao wa Marekani katika siku zijazo ili kuimarisha zaidi mipango ya kutoa dhamana thabiti za usalama. Kufuatia mkutano wake wa kilele na Putin na mazungumzo ya hivi punde na Zelensky, Trump sasa anaonekana kufikiria mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Ukraini na Urusi yanaweza kuleta mapatano ya amani karibu, ingawa alikiri kumekuwa na damu mbaya sana kati ya viongozi hao wawili.
Mara ya mwisho kukutana ilikuwa ni mwaka 2019. Tangu wakati huo, vita vya Moscow dhidi ya Kiev vimesababisha makumi ya maelfu ya watu kupoteza maisha pamoja na uharibifu mkubwa na mashambulizi ya anga yanayoendelea dhidi ya malengo ya raia. Putin anamchukulia Zelensky kuwa haramu na anamuona kuwa ndiye anayehusika na kuongezeka kwa ukaribu wa Ukraini na nchi za Magharibi. Kwa miaka sasa amekuwa na madai yasiyo na msingi kuhusu Kiev kutawaliwa na utawala wa Nazi mamboleo, na amesema usitishaji vita wowote wa Ukraini utahitaji kuleta mabadiliko katika uongozi wa Kiev. Urusi pia haina nia ya kukubaliana na mazungumzo huku wanajeshi wake wakiwa mstari wa mbele. Bado viongozi wa Ulaya na Zelensky wamezungumza kuunga mkono wazo la mkutano wa nchi mbili. Rais wa Ukraini alisema siku ya Jumatatu yuko tayari kwa mtindo wowote wa kukutana na Putin, wakati watu wa Ulaya wamekuwa wakiweka mbele mawazo ya maeneo yanayowezekana ya mkutano huo. Kwa kuunga mkono kwa shauku mazungumzo ya moja kwa moja, yumkini wanatumai kumshawishi Trump kurejea kwenye msimamo mkali dhidi ya Moscow iwapo Putin ataendelea kutotaka kuchukua hatua za kumaliza vita. Wakati huo huo, washirika wa Ulaya wa Ukraini wanaonekana kutokuwa na matumaini zaidi kuliko Trump kwamba utatuzi wa mzozo unaweza kufikiwa. Siku ya Jumanne, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alimuita Putin mwindaji na zimwi mlangoni kwetu, na akaelezea shaka kubwa kwamba rais wa Urusi alikuwa tayari kufanya kazi kwa amani. Naye rais wa Ufini Alexander Stubb alisema Putin ni nadra sana kuaminiwa, akiongeza kuwa alikuwa na mashaka juu ya mkutano na Zelensky kupatikana. Mazungumzo zaidi ya ngazi ya juu yamepangwa kufanyika siku zijazo, huku maswali kuhusu kiwango cha Trump cha uungaji mkono kwa Ulaya yakibaki. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.